Katika mechi ambazo Yanga wanaongoza bao moja huwa wana slow pace ikifika dakika ya 60 hivi. Nadhani mimi nilikuwa naona ni tatizo la pumzi zaidi kuliko mbinu za kimchezo, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na wanapokuwa na umiliki wa mpira na wachezaji ambao haina wanayotaka. Hii sio cup kwamba kuna home and away, sijui kuna mechi moja au mbili. Mechi ya ligi unafunga kadri unavyoweza. Kuniambia kwamba hiyo ilikuwa ni mbinu kuwapa mpira KMC, sidhani kama ni kitu sahihi, hata kama ni mbinu. Lakini katika mechi za karibuni zote tunaona Yanga kipindi cha pili wanakuwa hawapo kama kipindi cha kwanza, ingawa mpira wanaendelea kuwa na umiliki nao, kasi yao inapungua. Sijui ni tatizo la pumzi, tatizo la fitness au kitu gani, lakini sitaki kuamini kama ni mbinu ambayo ni sahihi sana kwa timu kubwa.
Unajua kuna pande mbili hapa ambapo maana yake ni kwamba itakuwa ni kati ya maneno ya pande mbili, lipi litakuwa sahihi? Na obviously neno la kutoka katika upande wa technical bench ndio litakaloshinda, kwa maana ya kwamba inasemwa kama ni mbinu, maana ya kwamba si kama wachezaji wanachoka, na mimi sitaki kuamini kwamba wanachoka kila mchezo, kwa sababu wanafanya mazoezi wiki nzima na mazoezi wanafanya ni mazito tu. Siamini kama wanachoka kwenye kila mechi, isipokuwa nataka kuamini kama ni mbinu, lakini si mbinu sahihi kwa timu kubwa kama Yanga. Hicho ndio kitu ambacho mimi mtazamo wangu uko hapo. Siamini kama ni mbinu sahihi kwa timu kubwa kama Yanga. Kuna baadhi ya games Yanga wanapaswa kudominate kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Tatizo langu mimi na Yanga, hata kama ni mbinu, tatizo langu mimi na Yanga ni kwamba ukishafikia huo muda au ikishafikia phase hiyo ya mchezo kwa wao, tunasema hata ule umakini unapungua kwa kiwango kikubwa mno, kwa maana kwamba kunakuwa na misplaced passes nyingi sana, alafu ni simple passes ambazo zinapotea kirahisi kabisa, alafu wachezaji wanakuwa hawataki tena kukimbia. Kuna muda mwingine mchezaji anaweza kuopt kucheza foul ya kizembe kabisa au kutaka kushika mtu, like kama jana tumeona kuna nyakati kwenye nadhani ilikuwa sijui ni Mayele ananyanyua kabisa mkono kutaka kumshika mtu, it's like hataki tena kukimbizana na kasi ya mchezo ambao KMC ameamua kuiweka. Alafu ni nyakati ambayo pia Yanga anakuwa anafikika kirahisi zaidi golini. Unajua kumfikia Yanga golini kwenye kipindi cha kwanza kunakuwa na kazi kidogo, kwa sababu anakuwa yuko kwenye tempa ya juu na ana possess sana na anakuwa amedominate mchezo. Lakini second half ikishafika kwenye dakika hizo unaona kabisa ka slow tempo ya mchezo kwa makusudi, kwa sababu kuna nafasi ambazo mchezaji anaweza akakimbia na hakimbii. Okay, naamini kama ni mbinu, lakini zile mistakes ambazo zinatokana kwenye hiyo phase ya huo mchezo ndio mistakes ambazo kuna siku zitakuja kuigharimu timu na watakuja kuanza kuzungumza maneno mengine ambayo si sahihi. Unaweza ukafanya hivyo ukiwa tayari unaongoza 3, unaweza unafanya hivyo tayari unaongoza 4, lakini inaleta ukakasi kama unafanya hivyo ukiwa bado unaongoza goli moja tu. Unajua goli moja ni goli ambalo linaweza karudi muda wote.